Nikasikia mtu kutoka Mount Kenya anasema ya kwamba sisi ndio huwa tunapanga president. Sasa mimi nikajiuliza, sasa mimi ninawekwa wapi? Kama Mluya nawekwa wapi? Yangu nampea William Ruto mapema. Kwa majina ni Ruth Shatimba, mkaaji wa Nairobi. Kwanza kabisa tunaanza na uongozi hapa nchini Kenya. Unakuta kutoka wakati enzi zile za ukoloni, wale walitukomboa katika ukoloni alikuwa mzee Jomo Kenyatta. Na alikaa miaka ngapi? 15. Akatoka. Tunaenda sasa kwa tribe, kuna mahali naelekea. Amekuja Uhuru Kenyatta miaka ngapi? 10. Akaenda. Ukiongeza hiyo ni total of what? Kibaki 10, 35 years. Haya, tukuje hapa Bwana Moi miaka 24. Ukiongeza ya William Ruto ni miaka 3, inaenda ngapi? Pato ni 27. Sasa mimi nilitaka kuambia hivi, mbio ukitaka kwenda safari kesho unapanga jana. Sasa nyinyi msiwe tu mnakuja mnaongea mara tutatoa William Ruto na hamna mpango, hamjajipanga. Hamjajipanga ni nani ama mtatumia mbinu gani? Mtatumia mbinu gani? Mnakumbuka wakati, simnyamaze niongee, wakati William Ruto alikuwa katika serikali aliamua 2018 na akatoka. Wakati Papa aliingia, William Ruto alitoka na akaanza safari yake mapema. Sasa inabidi hata kama tutachagua opposition ni nani ama nani, mnaanza mapema na mbinu kujipanga na hesabu. Sababu unakuta juzi nilikuwa hapa nilisikia uchungu sana. Mimi am Luhya by tribe, lakini mimi ni Mkenya. Nikasikia mtu kutoka Mount Kenya anasema ya kwamba sisi ndio huwa tunapanga president. Sasa mimi nikajiuliza, sasa mimi ninawekwa wapi? Kama Mluya nawekwa wapi? Haya, upande ya papa. Haya, sikizeni, upande ya papa Raila Amolo Odinga apewe heshima yake. Raila alitupigania katiba, ndio mtu uko na freedom ya movement, freedom ya kuongea, unaongea chochote, utapelekwa kama enzi zile za Moi zile. Sasa Raila Odinga mahali ametufikisha kama Kenya, yafaa tumshukuru. Na mahali ameamua kuelekea, papa hawezi elekea mahali bila kujua anaenda wapi. Anaelewa na iko mkataba. Ninajua na ako na msimamo wake. Tumpe heshima. Na upande wa William Ruto, mimi nikirudi kwetu Western, hakuna kitu yenye kilichoko na uzuri lazima kikuwe na ubaya. Hakuna barabara ambayo haina kona. Huwezi enda tu straight hivi. Rais aliingia kwa ofisi, kelele ni maandamano, hana hatukumpea muda. Mimi naongea kivyangu kutoka Western, mimi natoka Malava, mahali Injendi Malulu amekufa. Ukitembea huko maendeleo iko. William Ruto, kuna kampuni inaitwa Butali Sugar. Butali Sugar mwenye alichukua license akiwa Minister of Agriculture. Alikuwa Minister of
Wacha wengine watawale.
Sikizeni, mnipewe nafasi kama mama.
Watu watulie bwana.
William Ruto alikuwa Minister of Agriculture. Tukiwa tumenyimwa Malava, Butali Sugar ingekuwa inasiaga. Akiwa amesongwa na maneno, mara anauza mahindi yenye imeoza, mara William Ruto amefanya nini? Alitumia hiyo nafasi ya Minister of Agriculture na tukapewa license watu wa Butali Sugar sababu ya William Ruto. Amefufua Mumias Sugar. Hata kama alitoa wapi pesa, hatuwezi ulizia alitoa wapi. Kule vijana walikuwa na shida katika Mumias huko. Wachana na maneno yenye Peter Salasya anaongea. Mtu anaweza kuja niambie, mama, hii nyumba nimekununulia, ishi hapa na watoto wako. Sitamwambia ati umetoa pesa wapi. Sitamwambia umetoa pesa wapi. Mimi nitafurahia niishi hapo. Sasa namaliza nikisema ya kwamba siasa kama mnapanga kung'ang'ana na William Ruto, anzeni mapema. Lakini sisi watu kama wa Western, mimi kwetu ni Malava constituency, mahali Malulu Injendi amelala. Yangu nampea William Ruto mapema.
Haya, order, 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 order.